Behalf of players, how ready are you for the game?
Yeah, thank you. And what I can say is we are well prepared, and we know that Simba is a good team, but also we are a good team. So we just want to do our best and make sure that we win so that we can stay first in our group. You understand? So that is it.
Questions?
Fiston, najua unajua Kiswahili, naomba Kiswahili.
Yeah, Kiswahili naongea. Yeah.
Umekuja mara nyingine kwenye uwanja ambao tunaweza kusema umeuzoea.
Ndio.
Labda pressure yako ikoje kwenye kucheza kwako binafsi, mwalimu kupatia nafasi, na pia pressure ya wachezaji wenzako iko vipi?
Yeah, kwa upande wangu mimi ni kwamba kwanza nacheza na timu ambayo nawafahamu na uwanja ambao naufahamu vile vile. Mimi pressure ambayo ipo kwangu ni kwamba nikipewa nafasi ni kuitumia vizuri na kuonesha kwa sababu gani Berkane imenisign, kwa sababu gani nimeenda Morocco, kwa sababu gani Berkane imetaka nijiunge na timu yao, kwamba ninastahili na ninafaa na nina mchango mkubwa kwenye timu. So ndo kitu ambacho upande wangu mimi naweza kusema. Kwa upande wa timu nzima ni kwamba pressure iliyopo ni kwamba kuna two last games ambayo tulicheza hatujafanya vizuri kivile, ni kwamba tumepoteza. Kwa hiyo hii game ni lazima sisi kuweza kushinda, ili kwa sababu baada hapa tunaenda nani tunaenda Niger. Kwa hiyo lazima tufanye vizuri hapa ili itupatie ile motivation ya kuweza kuwin hata game nyingine nani inayokuja. So ndio hivyo tu.
Another question? Yes, Dick.
Fiston, kuna maneno ambayo yanatembea na inawezekana ikawa ni utani kwenye mitandao ya kijamii ulizungumza baada ya mchezo uliopita. Huoni yanaweza.
That is not for this press conference, please. Another question? That is for social media. Yes.
Fiston, unakuja kucheza mechi na Simba.
Ndio.
Kuna majanti wameshakuja katika uwanja huu wamepoteza michezo hiyo. Kwani kama wewe mchezaji ambaye unafahamu Simba, ni nini wanaambia wachezaji wenzako kuhusiana na Simba anapokuwa anakuja katika uwanja wa nyumbani, na ikiwa kuna timu kubwa ilishaipoteza alama tatu hapa nyumbani?
Yeah, ni kwamba kitu ambacho naweza nawaambia wachezaji wenzangu ni kwamba ni kwanza tusikubali ku concede nani bao, umeona? Tunajua kwamba haitakuwa rahisi kwa hapa Tanzania na kama ilivyo historia ya Simba kwa hapa nani kwa Mkapa inakuwa ni ngumu kuweza kupoteza mchezo. Kwa mimi nawaambia kwamba tujitahidi tu tusiweze concede goal. Kusema kwamba tusipofunga wao pia wasifunge, at least iwe draw kuliko kupoteza mchezo, kwa sababu haitokuwa rahisi kama tulivyoona Morocco, itakuwa ni game ambayo sio ya kitoto. Ukiangalia historia ya club zingine ambazo mfano tu mwaka jana Kaizer Chiefs waliwin 4-0, lakini walipokuja hapa so nilikuwa najaribu kuandaa ni mentally wajue kwamba haitokuwa rahisi. Sio ile Simba tuliona Morocco ndo tutaona hapa. Kutakuwa na mambo mengi sana ambayo tunatakiwa tuwe very strong kisaikolojia na hata nani kimwili tuwe fiti zaidi. Yeah, na ukabiliana vile vile na hali ya hewa kwamba haitokuwa rahisi. Ndio.
Last question. Yes, lady.
Sawa. Fiston, na kuhusiana na mechi ya kesho.
Yeah, morali iko vizuri pamoja na mchoko, lakini tulipata muda wa kuweza kupumzika na hamna mambo mengi ya kucomplain. Ni kwamba tupo vizuri, tunasubiri tu siku ya kesho ifike, alafu nani matokeo tutayaona baadaye hiyo kesho hiyo, lakini hamna chochote cha kuweza complain, tuko vizuri. Kama mchoko tumepumzika vya kutosha, so hakuna nani yoyote ile.
Okay, that's the end of our press conference. And now it's